Best shows ever.
Woza woza kama woza, watu wangu wa power ni ajensi tena siku nyingine tena furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu ametujalia tu buheri wa afya, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Baadhi na wale wagonjwa tuwaombee baadaye wapate afueni ya haraka. Unajua saa hizi by the way kuna watu ambao wako hospitali by the way ni wagonjwa, hata mtu anatamani ataongea, anatamani hata akule, but imekuwa ngumu by the way. Lakini tuwaombee Mwenyezi Mungu awabariki na ni kuwashushia fadhili, wafanye nini waweze kupata uponyaji wa haraka. So guys, mnaona hapa hivi nikiwa hapa hivi niko na Obina Good Luck mwenyewe. So unaona hapa by the way tuko ubuheri wa afya na tunatabasamu at least. Na ukiona kama tunatabasamu unajua kuwa kuna ka good news kako mahali kamekaa kanangoja wewe kama mwanafamilia ufanye nini? Uweze kufanya nini? Uweze kukapata. So mimi kwanza nitampatia Obina hapa nafasi kwanza awasalimie ndio niwapatie hiyo good news. Lakini kama kawa kama dawa before Obina aongee nakwambia make sure ukifika hapa mkifanye. Ukifika hapa make sure mfanya nini? Make sure umetuma kale ka emoji na usahau kutumia ile comment safi kabisa, maana nakwambianga nakuaminia sana kama mwanafamili na pia nakupenda sana kama mwanafamili. So Obina, niongee Kizungu ama niongee Kiswahili?
Yeah, yoyote tu.
Or talk to your fans.
Oh, kwanza kabisa mi namshukuru tu Maulana. Vile mi husema basi Maulana ni kila kitu, Mungu kinara. Kingine nitasema ni kwamba asante sana kwa upendo wenu, furaha yenu basi na advice zenu kwa kunipatia basi pale chini ya comments, mi husoma zote. Kingine ni kwamba niko na mi nimefurahi leo, sijui kwa nini, mbona watu wanajiuliza sijui mbona nimefurahi, maanake wengine hamuoni bandage. Sasa hivi mimi niko pona, mimi niko sawa, ya mkono sasa inaweza stretch kidogo. Ya kulingana na zile madawa ambazo nilinunua zimepiga booster na ikapona haraka. Kingine ni kwamba mimi sitaongea mengi, lakini ile kitu ambacho mimi nitasema, mtu asikuja akanilaumu baadaye, maanake sasa hivi mimi nisha recover, niko sawa. Mtu asikuja akanilaumu baadaye. Hivyo tu.
Sawa, wachia hapo, waambie mambo imefanya nini, mambo imechemka, masaa ndio machache na muda wa kupoesha chai ndio haupo, vikombe zimeisha. So guys, tusemeaje? Mimi by the way nimeona hapa jana, ilikuwa jana na kutoka niseme juzi after nimevamiwa jana, mliona vile hali nilikuwa, lakini nilikuwa nimewaahidi kuwa kuna kitu ambacho nimeahidiwa na daktari wake nani? Daktari wake Obina kuwa nitafanya nini, nitaweza kusaidika na sitakuwa nisikuwe na ile pressure. Kweli by the way namshukuru, na pia kwanza kitu cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana pia alinipatia pumzi na maana napumua. Alafu pia nimshukuru daktari wako ile ya sana kabisa kwa kunisaidia hadi wa saizi venye mnaangalia hivi naweza toa, lakini imenishika, unajua unaweza fikia nimevaa bikini. Imenishika sana. By the way namshukuru Mwenyezi Mungu juu saizi by the way niko salama, daktari wake Obina amenisaidia by the way, na ngozi yangu imerudi kwa hali ya kawaida. Kwa hali ya kawaida. Though nimewapatia umbea kabla sijawaambia mfanye nini, mfanye ile kitu. So update before, unajua kuna lakini leo mbona nimewapatia update before sijawaambia mfanye ile kitu. So fanya aje? Just assume kama bado sijakupatia update. Na ufanye hivi, umake sure umefanya nini, umake sure umesubscribe hapo hivyo na uturn on notification bell. So kitu yenye iko hapa hivi by the way guys, venye mliona hapo nyuma by the way, venye after nimeatakiwa na nikapigwa after jana, mmeona ngozi yangu ilikuwa imechange, ilikuwa inakaa kama nyoka hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu na pia namshukuru daktari wake Obina kwa kuwa amenisaidia na ngozi yangu imerudi kwa hali ya nini? Kwa hali ya kawaida. Hiyo ni kwanza pongezi sana, pongezi sana. Na pia Obina venye ako hapa hivi after amevamiwa, mkono ulikuja ukavunjwa, na pia kwa support yenu ile yenye mmemsaidia akakuwa hospitali akatoka kumbaia madawa, saa hizi tunaweza sema mkono wake saa hizi unaweza fanya ni unaweza stretch.
Some weeks back.
But kitu yenye mimi naweza sema hapa hivi, sitaki ni expose vitu mingi ama nini na nini.
Yeah.
Ni kuwa Sally saa hizi huyu msee amerudi hali yake ya kawaida.
Yeah, kuna watu wale ambao walikuwa wanasema basi Sally ashanishinda nguvu nini nini. Hamna. Ngojeni basi mkaione.
Ya sasa Sally, mimi tunaweza kuambia according venye najua tumezoea, amezoea kukusamea, but according venye mimi sasa najua sijui nani atakuvuta chozi. Sijui nani inaitwa kufutwa chozi, sijui ni nani. Sitaki tu niongee mingi, lakini kwa update ya leo nilikuwa nimekuja kuambia ni kuwa watu wengi sana mmenipigia, mmeniDM, mmenitext pale nini na nini, like mkiniombea na washukuru sana, lakini kitu nimekuja kuambia kwa update ya leo ni kuwa namshukuru sana daktari wake Obina, pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimerudi hali ya kawaida. But guys, usibanduke. Mambo ni mengi, maana venye kwa hapo msee amerudi kawaida. Sijui sana nini kinafuata next. So usibanduke. Nawapenda sana tena zaidi. Na kama kawa kama dawa, usitoke hapa kama bila huja subscribe, na usisahau kutana notification bell, na usisahau kutumia ile comment safi kabisa. Na kwa wale mnanipenda, Muendelee kutupenda hivyo hivyo, na kwa wale wenye mnatuchukia, muendelee kutuchukia hivyo hivyo hivyo.
Namalizia nikisemaje? Nashukuru sana kwa wale ambao mmekuwa na mimi kulingana na kurudi chini kwangu, basi challenges ambazo nimepitia. Nashukuru sana kwa wale wamenipea motisha, na pia nawashukuru sana wale mahaters ambao wengine wao waligeuka kwanza kuniambia maneno mengine. Nashukuru sana. Mimi sina chuki na mtu, niko sawa na mnavyojua mimi sibebi chuki, mimi nabeba amani. Nikimalizia basi, Ramsey usemaje?
Mimi nikimalizia siku hizi nawaambia kama wana family, always peace.